Wow, hii fursa tena kwako kujishindia mtaji kati ya shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000. Hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho. Na ndani ya video hii tumetaja namba ya siri. Namba ya siri hiyo inakili na kuandika sehemu ya comment chini ya video hii. Mshindi wa kwanza ni yule ambaye ataweza kuandika namba ya siri kwa usahihi ndani ya lisali moja tangu video kupostiwa. Utaweza kutumiwa pesa taslimu 20,000 hadi shilingi 50,000 ambayo tunaamini utaitumia kama mtaji wa kununua miche, kununua shamba na kuweza kulima na kuingiza pesa hiyo katika kilimo biashara. AJEFarms, mashamba yanayotembea, tunakupenda sana. Hello ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyetu kutoka AJEFarms, mashamba yanayotembea. Siku ya leo ni siku nyingine. Leo ni asubuhi kabisa hii ya saa 2. Na tayari tumefika shambani. Tulianzia ofisini kama kawaida, unajua kilimo kina shughuli nyingi. Tulianzia ofisini na sikupata muda hata wa kunywa chai. Hii hapa ndo chai yangu kwa siku ya leo. Hii ndio chai yangu kwa siku ya leo. Unajua kazi ya shamba si kazi rahisi kama watu wanafikiria. Kama kazi nyingine, kazi ya shamba pia kama biashara nyingine ina mambo mengi sana. Unaamka asubuhi, tunapanga ratiba, tunafuatilia mambo kadha wa kadha. Si kitu rahisi. Schedule yetu inakuwa ya siku, ratiba yetu ya kutwa ni ndefu sana. Wakati mwingine tunaamka saa 11, saa 12 na kulala pengine saa 3, saa 4 usiku, tukiwa na kazi nyingi, kuandika ripoti, kukutana na wafanyakazi, kupanga haya, kupiga simu kwa wateja, kupokea simu, kuandika email, kupokea, kusoma emails na kupangilia mambo kadha wa kadha, lakini kuhakikisha pia tunafika mashambani kuangalia kazi inayoendelea. Hapa tumetembea kama kilomita 1 toka ofisini kwetu ambazo zipo Nyamirembe Chato, na hii ni highway, hii barabara kuu kutokea Mwanza kwenda Bukoba. Kilimo ni biashara kama biashara nyingine, na sisi tunapenda kuibia siri ambazo tunazitumia. Kilimo kina kanuni, kina miko, kina sheria, kina taratibu, na hatukushauri uende kwenye kitu kufanya bila taarifa. Watu wengi wameangamiza pesa zao, watu wengi wamezika pesa zao kwenye udongo kwa sababu wameenda kuwekeza kwenye kilimo wakijua tu ni rahisi. Kilimo ni rahisi. Hapana. Kilimo kina mikakati, kina mambo mengi sana kama tulivyokuambia, na ndio maana tumeamua sisi kushare nawe yale ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, kukuambia ni namna gani uende kilimo kibiashara. Tutakupa siri zote ambazo tunazitumia, kwa sababu sisi tumejaliwa angalau kwa uzoefu wetu tuliokuwa nao na elimu kidogo tuliyoipata, tumeweza kubahatika kujua maarifa mbalimbali ambayo tunaamini tukikupa wewe pia utaweza kusonga mbele. Haya tumepewa bure na Mwenyezi Mungu, nasi tunatoa bure kwako. Kama bado hujaweza kuungana nasi katika masomo ambayo tunayaleta kila wakati, hakikisha una subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Ni rahisi sana. Subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na ubonyeze kitufe cha kengele ili kila video tunao upload kila siku uweze kuiona kwa wakati. Na uzuri kwa sasa hivi video zetu ukizitazama zimeambatana na fursa ya zawadi. Tunatoa zawadi kati ya 20,000 mpaka 50,000 kwa yule ambaye atakapatia kuandika namba ya siri, ambayo kila video namba ya siri watu tunaandika namba ya siri na mtu anaichukua hiyo namba ya siri ana comment chini ya video husika kwenye sehemu ya comment anaandika hiyo namba ya siri, nasi tunawasiliana naye mara moja na kumtumia pesa yake kama zawadi ya kutufuatilia sisi AJEFarms shamba yanayotembea. Angalia, unapata faida mara mbili, unaelimika, lakini pia unajishindia zawadi yako. Hapa hili ni shamba lina kama tulivyosema, lina fursa kubwa sana. Upande kabisa wa chini mwa shamba tuna ziwa Victoria, ziwa ambalo ni kubwa, lina ukubwa wake unakadiriwa kuwa ni lenyewe ni la pili kwa ukubwa. Na upande wa juu kabisa mwa shamba tuko na barabara ambayo inatokea Mwanza kwenda Bukoba mkoani Kagera, nayo pia ni kwetu ni fursa. Kwa hiyo unaweza ukatizama kwa nini tumechagua hili shamba liwe miongoni mwa mashamba yetu kwa ukanda wa ziwa. Hiki kitakuwa kituo kikubwa, tunajenga kituo kikubwa ambacho kitasave mikoa hii yote ya kanda ziwa na mikoa jirani na kanda ya ziwa. Tunategemea kutoka kwenye kituo hiki wakulima au wadau mbalimbali wa kilimo na ufugaji watafika hapa na kupata huduma kwa wakati, kwa sababu tuko barabarani, lakini pia tunatumia shamba hili kwa fursa nyingine kwamba tunaweza kumwagilia kupitia ziwa Victoria. Angalia kama bado kutizama vile vigezo vya uwekezaji katika kilimo biashara, kuna vigezo vitatu tulivitaja. Kigezo kimoja hapo ni eneo, kigezo cha pili ni masoko, kigezo cha tatu ni hatari ya kupoteza, risk.
Nina hatari gani ya kupoteza? Lakini pia kitu kingine tutatazama, tutaangalia mtaji na kingine tutaangalia uendelevu. Kwa hiyo kwa yule ambaye hakubahatika kuweza kujua hivyo vigezo vitano vya uwekezaji katika kilimo biashara, kwa sababu kilimo biashara haitaki kurupuka tu, lazima uwe na mambo kalamu na karatasi ambayo utaweza kuandika na kuhakikisha kwamba unaenda kwenye biashara ya kilimo kama biashara nyingine. Kuna vigezo hivyo vitano, hakikisha unaifuatilia na kuvisikiliza vizuri katika video zetu ambazo zimetangulia. Kama bado, hakikisha unaitafuta hiyo video ambayo imeandikwa vigezo vitano vya uwekezaji katika kilimo biashara, na utaona vile vigezo. Na hakika kama bado kuelewa, unaweza comment hapa kuuliza swali hapa chini ya video hii. Unaweza kuuliza swali nasi tutakujibu mara moja. Na kisha pia unaweza kutu WhatsApp, namba ya simu inapita hapo 0757 757 968. Tu WhatsApp tu mara moja, nasi tutakuweza kujibu papo kwa papo kuhakikisha kwamba unaweza kupata majibu ya maswali yako. Lakini njia rahisi sana ni kuendelea kucomment hapo. Kama una wazo lolote, namna gani kuchagua shamba, labda pengine upate shamba wapi, ni vigezo gani ambavyo unazingatia vingine vya kuhakikisha kwamba shamba lako unalipata na linaweza kusaidia ukawekeza kibiashara. Comment hapa chini ya video hii. Na kama una mawazo mbadala pengine tofauti na sisi tunavyofikiria sisi, si lazima utuamini sisi. Unaweza kawa wewe pia unajua kitu bora zaidi kuliko sisi. Unapo usikose kuweka comment yako chini ya video hii, ambapo pia nasi tunaweza tukajifunza kutoka kwako. Kwa maana hiyo leo sasa tunaingia shambani. Ya habari njema kwamba naenda kukufundisha namna ya kutengeneza kitalu, vitu gani unahitaji katika utengenezaji wa kitalu. Ushafahamu? Fuatana nami katika video hii ambapo utakufundisha kabisa, hakika utaweza kujifunza we mwenyewe namna gani utatengeneza kitalu cha kutunzia miche ambayo utaitunza kwa usalama na kufuata kanuni za kilimo. Kama tunasema kilimo kina kanuni na sheria zake, sio kama tunaendea tu kibubububu. Lakini pia leo nitakufundisha mambo kadha kadha yanayohusiana na utunzaji wa kitalu, maandalizi yake na vitu gani. Lakini pia siku ya leo pia tutaweza kuzungumza machache kidogo kuhusiana na mambo ya miche ya migomba, aina za miche ya migomba na namna gani ambapo tunaiandaa. Karibu, usikose kuendelea kufuatia kipindi hiki mpaka mwisho ili kuweza kubaini yale ambayo sisi tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuyapata, nawe tunakuletea bure. Kwa hiyo hakikisha unatazama video hii mpaka mwishoni, na pengine una nafasi ya kushindia zawadi, kwa sababu ndani ya video hii tunataja namba ya siri ambayo ukishatuandikia kwenye comment namba ya siri tutaweza kutumia shilingi 20,000 mpaka 50,000 kama njia ya kuwezesha ununue miche. Karibu sana. Hili ndio eneo ambalo tunaandaa kitalu. Kumbuka bado niko na chai yangu mkononi. Na chai yangu mkononi kwa sababu sikupata nafasi ya kunywa chai leo asubuhi. Ratiba imekuwa kali sana na nimeshindwa tangu asubuhi nimeamka nikutana na watu wengi, tunaanza kupanga ratiba, kazi imekuwa nyingi sana kiasi kwamba nilishindwa kupata chai. Katika mimi kwa taaluma ni daktari wa binadamu, lakini pengine naweza nisiwe napata zile kanuni za taaluma yangu niliyosomea. Na wakati mwingine hata vyeti vyenyewe nimechukua nikaweka kabatini karibu miaka mitatu minne, sijawahi kuangalia vile vyeti. Ninachotaka kuambia ndugu mtazamaji, mfuatiliaji vipindi vyetu, katika maisha yako yote usibweteke kwa kuangalia vyeti vyako ulivyonavyo mkononi. Kama mimi daktari wa binadamu ambaye nina vyeti lakini sikubahatika kuviangalia vyeti hivyo. Huu ni mwaka wa pili wa tatu bila kutazama vyeti. Vyeti ni karatasi kama karatasi nyingine. Yaweza kuwa vyeti vile. Sasa swali la msingi ni vile vyeti unavitumia namna gani? Yale maarifa ulionayo unayatumia namna gani kuweza kujiinua wewe, lakini pia ukainua jamii na kuzunguka. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tungependa wewe uyajue. Ni swala la msingi sana ambalo nasisitiza kwamba usiwe tu na vyeti ukabweteka ukasema mimi nishagongwa muhuri, mimi ni mwalimu. Nagongwa muhuri, mimi ni engineer, mimi nigongwa muhuri kama daktari, lakini bado haikunipumbaza kushika vile vyeti na kusema vile vyeti mimi daktari, basi siwezi kuingia shambani. Hapa naingia shambani na wakati mwingine navunja hata kanuni za afya, kaangalia kama asubuhi nimeamka na sijui kama navunja kanuni. Kwa yule ambaye ana mawazo tofauti na mimi, mimi nimeamka asubuhi, sikunywa chai, nimekula mua, lakini haimaanishi kwamba kazi ya leo haitoenda. Kazi ya leo itaenda vizuri sana. Kwa hakikisha unatumia nafasi yako pale pale ulipo, usichague kazi. Hata kilimo pale ni kazi. Unaona, tunaangalia kazi ambayo itaweza kuingizia pesa, itaweza kusaidia jamii yako. Haijalishi una taaluma gani. Taaluma zile ni mihuri tu umewekewa, lakini naamini kama mimi niweza kujifunza masuala ya kilimo nikaweza, naamini na wewe pia unaweza kujifunza kama mimi nilivyojifunza, na wewe ukaweza pengine hata kuliko mimi.
Usiseme mimi ni engineer siwezi kilimo, hapana. Useme mimi ni nesi au useme mimi ni daktari ama mimi mwalimu. Unaweza pia ukafanya vitu vingi katika jamii yako kwa kujifunza tu. Angalia maarifa nilionayo, nitakufundisha leo. Utahakikisha kwamba mimi nakuwa kama vile mtaalamu wa kilimo, lakini sio taaluma niliyosomea, ila nimekuja kujifunza na kubaini njia mbalimbali za kuendesha kilimo kibiashara. Hapa tukirejea kwenye mada yetu, hii ni sehemu ambayo tunaandaa kitalu cha miche ya migomba. Tutakuja kupitisha hatua kwa hatua mambo gani yanatakiwa. Endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho, hatua kwa hatua, mambo gani utahitaji, vifaa gani na mambo gani ya kuzingatia katika maandalizi ya kitalu hiki. Tumeanza jana kazi jana, lakini bado si haba. Tutakufundisha yale sehemu iliyobakia, ni vitu gani tutatumia. Usikose kuendelea kufuatilia kipindi hiki kuanzia hatua ya mwanzo wa kusimika miti, tunasimika miti ya namna gani na mambo ya kuzingatia, na tutatumia neti za namna gani, misumari ya namna gani, kazi ya namna gani. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Katika shamba hili pia hii ni sehemu nitarudia tena kwako kufundisha namna tunaandaa kitalu hiki. Lakini katika shamba hili tunahakikisha kwamba unaona tunasimika miti. Kazi yetu haijai kuwa rahisi. Haiwi kama mimi nafanya kazi peke yangu, hapana. Niko na timu kubwa sana ya watu nyuma yangu. Mafanikio haya yanakuja kwa sababu kuna watu nyuma yangu. Kuna watu wanafanya kazi kuliko hata mimi shamba hili. Ukitizama mbali kabisa kule utaona kuna watu kule wanafanya kazi kule mbele kabisa kule wanatengeneza uzio. Na hii sehemu bado tunaiandaa kwa ajili ya kufyeka. Na ukitizama kule chini kabisa kuna watu wanapuliza dawa. Kwa hiyo hii sehemu bado inaandaliwa, ipo katika maandalizi ya mwanzo kabisa tangu tumeanza kazi hii. Tuko katika hatua za mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba shamba hili tunaandaa kituo cha maonesho, kituo cha kilimo ambacho kitahudumia wakulima wa ukanda huu wa Ziwa, lakini pia na maeneo mbalimbali ambao watabatika kufika hapa, kwa sababu pia kufika hapa ni rahisi, kwa sababu barabara hii hapo na shamba hili hapo mita 2 tu 3 kutoka barabarani unaona shamba. Kwa hiyo ni rahisi sana, tunalenga kuwafikia watu wengi kupitia kituo hiki. Kwa hiyo tupo kwenye hatua za mwanzo. Hapo tunatengeneza uzio. Uzio utasaidia mambo mengi, uzio kama huu. Unajua usalama shambani kitu cha msingi sana. Unaona? Lazima uhakikishe kwamba unalinda shamba lako. Kwa hiyo hapa maeneo haya tunatengeneza uzio, hii miti inasimikwa. Unaona kama hivi tunasimika hii miti. Hii yote tutakuja kupigia wavu kuhakikisha kwamba hakuna mifugo hapa kuingia holela holela au wanyama wa porini kuingia huku, ama pia wahalifu. Watu najua kwenye jamii pia watu na wahalifu yani. Kwa hiyo hatutaki hii shamba liwe katika hali ya hatari. Kwa hiyo tunaona kama hivi tayari tuna nguzo tumesimika, na kama nilivyokuambia tufanye kazi. Mimi sifanyi kazi peke yangu, siwezi kuwa punda, yani nafanya kazi na watu wengi sana ambao nyuma yetu mafanikio yanakuja kwa pamoja. Tufanye kazi kama timu. Hapo unapotizama kuna wadau wakubwa sana, kuna watu mbalimbali ambao wanafanya kazi hii, na hawa ni watu wa kushukuru sana, kwa sababu bila wao kazi hii isingekuwepo. Wao ndio wanafanya kazi usiku na mchana, pengine hata kuliko mimi. Naweza kusema mimi nafanya kazi, lakini mimi kama kiongozi, lakini bado nyuma yangu kuna timu kubwa ya watu ambayo inafanikisha mambo haya. Mzee wangu, shikamoo. Mambo mazuri. Salama mkubwa. Mambo vipi bwana? Naona kazi inaendelea. Safi kabisa, safi kabisa. Sasa tuna kama tulivyokuambia ni kazi inaendelea. Emfuatilia mpaka mwisho. Leo nimekuibia kidogo kuhusiana na hiki kituo tunachoandaa. Aha. Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Salama. Nafanya kazi pia na watu mbalimbali, vijana kwa wazee, wanawake kwa wanaume. Tunafanya kazi kwa pamoja, na ndio hasa fursa zinazopatikana katika kilimo na ufugaji. Kilimo na ufugaji kimeajiri watu wengi sana, kama unavyotizama, kimeajiri watu wengi sana. Kilimo na ufugaji kimeajiri zaidi ya 70% ya Watanzania, na nasi AJEFARMS tumeamua kukipa kipaumbele kwa sababu tunaamini watu wengi watanufaika kupitia kilimo na ufugaji. Ndani ya video hii utaweza kujifunza hatua kwa hatua tunavyoandaa kitalu. Katika maandalizi ya kitalu chako utahitaji miti ama mbao ambazo utazitumia kuandalia kitalu chako. Nataka kutengeneza kitalu. Sisi tunataka awamu hii kutengeneza kitalu cha mita 20 kwa 30 kwa 20, mita 30 kwa 20. Na hii ndio miti yetu ambayo tumeandaa. Hii ni miti, ni mbao ambazo tumeshaziandaa. Kuna nyingine unaona ni 2 kwa 2 kwa 2 na nyingine 2 kwa 4. Unaona hii ni 2 kwa 4, 2 kwa 2. Lakini pia tumeandaa mirunda. Hii inaitwa mirunda ambayo inasimikwa kwa ajili ya, hii ni miti mikaratusi ambayo pia inasimika kwa ajili ya kutengeneza uimara zaidi. Unaona bado ni kilimo kile kile na kilimo kile kile, kwa sababu bila miti hii, miti imetoka kwenye kilimo na miti hii inatusaidia kutengeneza kitalu.
Twende kuangalia ni kitu gani kingine tunahitaji katika utengenezaji, katika maandalizi ya kitalu chako. Tunajua kwamba unahitaji mbao ambazo ziko 2 kwa 2, unahitaji mbao 2 kwa 4. Inatokana pia na size ya ukubwa wa kitalu chako. Si lazima utengeneze kitalu kikubwa sana, inatokana na pia una mahitaji kiasi gani, unahitaji kutengeneza kitalu cha ukubwa gani na una miche kiasi gani. Lakini sisi tunataka kutengeneza kitalu cha mita 30 kwa mita 20, kitalu ambacho kitahifadhi miche aina yote. Kwa miti ambao unahitaji pia mirunda. Unaweza kata mirunda hii. Mirunda, nikisema mirunda nazungumzia miti kama hii ya namna hii, si mbao. Lakini waweza kukata mti huu hakikisha kwamba ni mkubwa wa kutosha na una kirefu kama mtu anaweza kaingia kitalu chako bila kukwama, akagusa na kichwa. Hakikisha kwamba kinakuwa miti mirefu. Kwa sababu hapa tumetumia miti, tumetumia futi 8. Tumetumia futi 8. Kwa mirunda yetu tumekata futi 8. Hiyo tumeweza kutumia hapo. Kwa mirunda nahitaji nyundo, nahitaji misumari kama tusema misumari hii hapa inchi 3 kwa inchi 3 kwa inchi 4. Wahitaji pia misumari nyingine. Hii misumari nundu pia, misumari kama iko na vikofia kidogo kwa juu. Utizama hivi, si ndio? Hii misumari maarufu anatumia kwenye kutengeneza ceiling board zile za nyumba. Kwa hiyo unahitaji misumari, nitakuja kukwambia baadaye hii misumari kwa nini tunahitaji misumari yenye kinundu kama hiki hapa. Mbadala wa misumari ya nundu, unaweza pia ukatumia misumari, ingawa sio pendekezo, kama utakosa misumari ya nundu, unaweza kutumia misumari ya inchi 2 ama inchi 1 ambayo ni hii midogo dogo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, usikubali kupigwa muhuri. Mtu akwambia wewe hapo taaluma yako ni engineer, taaluma yako wewe ni mwalimu, taaluma yako wewe ni nesi, au taaluma yako wewe ni daktari. Atakuwa umepumbazwa, unadanganywa. Hakikisha kwamba unajifunza maarifa mengi kadri uwezavyo. Ikiwezekana tengeneza gari, jifunze kutengeneza gari, jifunze kuendesha gari, jifunze kulima, jifunze kutengeneza kama hivi ama karakana, ama kutengeneza, kujenga banda, kutengeneza kitalu. Jifunze maarifa mengi sana. Mwenye maarifa mengi ana nafasi kubwa sana ya kufanikisha katika maisha, kwa sababu ana fursa nyingi atazipata. Jifunze mambo mengi kadri uwezavyo. Nami ni shuhuda. Mimi daktari wa binadamu kama nilivyokuambia, lakini nimejifunza mambo mengi, hata ujenzi. Siku ya siku utanikuta niko najenga mabanda. Siku ya siku unaweza kukuta naendesha gari kama dereva. Siku ya siku unaweza kukuta niko shambani napuliza dawa kama afisa kilimo. Siku nyingine ukakuta tena kama sasa hivi hapa naongea kama mwandishi wa habari, lakini hakika sina taaluma ya mwandishi wa habari. Ni kujifunza kila siku kadri tuwezavyo. Usikubali hiyo nembo uliopigwa kule chuoni. Muhuri ulipigwa muhuri, pap, wewe nenda ni nesi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho sio hakihusiani na unesi wewe ukifanye, unakosa fursa ndugu yangu. Changamkia fursa kadri inavyokuja. Endelea kujifunza maarifa mbalimbali bila kuchagua, kama mimi nilivyofanya. Okay? So tuko na vifaa hapa ambavyo mimi tayari sasa hivi ni fundi. Unaona? Vifaa vingine ambavyo unahitaji panga. Tunaona kama ile hapa. Alafu unahitaji nini? Sululu hili kwa maeneo hasa ambayo kidogo yanaweza kuwa na ugumu kidogo wa kuchimba. Vifaa vyote tutakuja kuangalia hatua kwa hatua vinafanya nini. Kuna panga liko, lakini pia unahitaji msumeno. Alafu pia nahitaji sana nahitaji oili chafu. Oili chafu. Hapa nimeweka oili chafu ambayo oili chafu ni ile oili ambayo imetoka baada ya magari kufanyiwa service, basi wanatoa oili chafu. Hii hapa nyeusi kwenye ndoo. Na ndoo ambayo inaweka oili chafu. Lakini pia cha muhimu zaidi pia nahitaji neti. Hii neti maalum, sio kwamba neti tu yote ya mbu, hapana. Hii ni neti maalum ambayo tunaitumia kwa vigezo vyake, inafaa kutengeneza kitalu kama ulivyoona hapa. Unaona, hivi ni vifaa ambavyo unahitaji kwa ajili ya matengenezo ya kitalu. Unaona, fuatilia sehemu ya pili ili kujionea namna gani tutatengeneza kitalu. Nimekuonesha mazingira ya kutengeneza kitalu, namna ya vifaa utakavyohitaji, pengine na maandalizi ya eneo. Hakikisha kwamba eneo lako linaandaliwa kama unavyoona, eneo la kutengeneza kitalu kuna majembe na ile eneo lisafishwe kabisa kama inafanyika sasa hivi. Linasafishwa lote ile eneo. Kuhakikisha kwamba kitalu chako ni sehemu ambayo haitakiwi kuwa na wadudu wa kuharibu mimea. Kwa hiyo lazima kutoa matakataka yote kuzunguka ile eneo na kusafisha vizuri kabisa. Na nitakuja kuonesha hatua inayofuata tunachokifanya hapa katika utengenezaji wa kitalu.
Usikose kuangalia sehemu ya pili na namna gani nitatumia vifaa vyangu hivi ambavyo nimekuonesha, vifaa hivi nitakuonesha namna gani nitachimba shimo, namna gani nitapigilia misumari, namna nitakavyotumia hiyo misumari ya nundu, misumari ya inchi 4, misumari ya inchi 3, namna gani nitakavyotumia hii neti. Ningependa kabla tujamaliza kipindi hiki ujue mawili matatu kuhusiana na hii neti. Hii neti kama utazama ni asilimia, hii neti ni nyeusi, lakini hizi neti ziko na zinaitwa shade nets. Shade nets ni neti maalum ya kuzuia mwanga wa jua kupindukia, kwa sababu miche, kumbuka miche inakuwa bado ina mizizi midogo sana, ni kama watoto wachanga, bado hawezi kuhimili kutembea mwenyewe. Na hii miche pia inakuwa na tabia kama za binadamu, kwamba yenyewe bado ina mizizi michanga, majani yake bado machanga. Kwa hiyo inahitaji kuwa katika eneo ambalo ipate jua, lakini jua la kiwango chake, ipate jua lakini jua la kiwango chake. Kwa hiyo tunatumia neti maalum, sio kila neti utaenda kule kule, hapana. Hii neti ni 75%, 75%, 75%. Nitakuja kueleza huko siku nyingine nini maana 75%. Kuna neti ya 50%, kuna neti ya 75% na kuna neti ya 90%. Kila neti ina kazi yake na inatokana wewe unataka kulimia nini au unataka kustawisha sehemu gani na uko eneo gani, kwa sababu maeneo pia yanatofautiana. Jua lililopo Dodoma ni tofauti na jua lililopo Mwanza, ni tofauti na jua lililopo Bukoba, ni tofauti na jua lililopo Kigoma. Kwa hiyo jua lililopo Dar es Salaam ni tofauti na jua la Kigoma. Kwa hiyo kiwango cha jua tutakushauri kwamba kwa eneo ulilopo utahitaji neti ya 50% ama 75 ama 90 kulingana na eneo ulipo na mimea unayotaka kustawisha katika hicho kitalu. Kwa hiyo usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ili kuweza kubaini maarifa ya namna hiyo ambayo sisi tumepewa bure na Mwenyezi Mungu, nasi tumeamua kukupa bure. Cha kufanya tuwe rahisi, bonyeza kitufe, bonyeza kile subscribe button hapo chini kwenye video hii na bonyeze kengele hii ambayo inaonekana, na hapo utapata taarifa zetu na maarifa bure kama yanavyokujia kutoka shambani. Kwa hisani yetu wenyewe tumeamua kutoa bure tulichokipata bure. Ya hakika kama umependa hii video yetu, unaweza like video na kushare na wengine ili nao pia wapate maarifa haya, kwa sababu pia Mwenyezi Mungu amekupa bure mpaka umetufikia bure. Hebu share na mwingine naye aweze kuenjoy kama wewe. Mpaka wakati mwingine usikose kufuatilia video inayofuata ambao tutakuonesha hatua kwa hatua. Sasa nitaenda kwenye ujenzi, utaniona kabisa niko kwenye ujenzi, nitapanda juu, nitatengeneza ngazi na hayo mambo yote utayaona hatua kwa hatua, ili pale ulipo nawe uweze kutengeneza kitalu. Unaweza ukaanzisha biashara ya miche, kuuza miche, kwa sababu kilimo si lazima ushike jembe uende ukalime. No, mimi naweza kuwa niko Dar es Salaam katikati ya mji kabisa, badala ya kujenga vyumba vya kupangisha nikatumia eneo langu tu lile lile nikajenga kitalu cha miche, nikapiga pesa kuliko kujenga nyumba ya kupangisha. Hizo ndio siri nakwambia, kwa sababu kuna miche tunauza, kuna mche mmoja tunauza hata mpaka shilingi 8,000, kuna miche inauza mpaka 10,000. Imagine kitalu hii, kitalu kwenye ukubwa wa mita 30 kwa 20 kinategemewa kubeba zaidi ya miche 20,000. Hii kitalu hiki tutaweka miche zaidi ya 20,000. Kila mche tuseme kwa bei ya chini nauza tu labda shilingi 2,000. Ni shilingi ngapi hiyo brother? Alafu hiyo miche inatoka inaingia mingine. Sasa mimi kwa nini nijenge nyumba kwenye kiwanja changu ambacho kiko katikati ya mji, au pengine niko mahali ambapo niko karibu na barabara kama sisi? Sisi kawaida yetu AJEFarms ni kufumbua macho, kutoa pale kwenye giza na kupeleka kwenye mwanga. Badala ya kujenga nyumba ya kupangisha, vyumba vya kupangisha au frame za kupangisha, mimi naamua, naweza kaamua nikafanya tofauti na jamii, kwa sababu ukiamua kufanya tofauti na jamii pia kuna zawadi yake, utapata zaidi kuliko watu wengine. Amua eneo lako kama hilo, kiwanja chako ulicho nacho, tengeneza kitalu, ingia kwenye biashara ya miche, kwa sababu nacho ni kilimo. Si lazima uende ukalime mahindi wapi Mbeya, no. Unaweza kutengeneza kitalu na ukauza miche, watu kauzia miche ya nyanya, miche ya tikiti, miche ya hoho, miche ya mshumaa, miche ya migomba, miche ya parachichi, miche ya miembe, miche, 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 miche. Wewe ukaa tu wewe pale, mtu akisimama kwako, miche ya maua, miche mingi, ili mtu pale akisimama kwako anaweza hakika kujipatia kila aina ya miche, na ukafanya kilimo biashara kupitia miche, na ukapiga pesa nyingi sana kupitia miche. Hizo siri zote unazipata kutoka AJEFarms, mashamba yanayotembea. Okay, mpaka wakati mwingine.
Ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii, bila kikomo. Usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJEFARMS, mashamba yanayotembea.